لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kuzitaka swala na salam zimuendee Mtume sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, yaqulu Sheikh Muhammad Tamimi rahimahullahu rahmatan wasi'a, wa idha qila lak man rabbuk faqul rabbi Allah. Ndugu zangu katika imani, tataka tuzungumzie, tukumbushane kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo Sheikh Muhammad Tamim ameyazungumza katika kitabu chake Al-Usulu Thalatha, akisema kwamba mambo hayo ni wajibu kwa kila Muislamu ayafahamu mambo matatu hayo, kwamba sisi Waislamu hayo mambo ambayo ameyazungumzia Sheikh Muhammad Tamim kwamba ni wajibu mimi na wewe tuyafahamu mambo matatu hayo. La kwanza anasema maarifatul abdi rabbahu, ni mja anatakiwa amfahamu Mola wake. Maarifatul abdi rabbahu, kwamba mja anatakiwa amfahamu Mola wake, bimaana ya kwamba amfahamu Allah tabaraka wa taala kuwa ndiye kamuumba, ndiye kampatisha katika huu ulimwengu, baada ya kuwa sio mtu mwenye kutajika. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, zimepita kwa mwanadamu sehemu kubwa katika zama hakuwa ni kitu chenye kutajika. Hivyo ndugu zangu katika imani, mwanadamu afahamu kwamba uwepo kwake hapa duniani ameletwa na aliyemleta ni Allah tabaraka wa taala, na liko jukumu maalumu ambalo lililopelekea amlete mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo maarifatul abdi rabbahu, mja kumjua Mola wake ni jambo ambalo ni la wajibu. Kadhalika afahamu kwamba Allah ndiye anayemruzuku, anamruzuku riziki mbalimbali, riziki ambazo yeye hajui zinatokea wapi, riziki ambazo zinaanza mapema kabisa hata anapokuwa katika tumbo la mama yake. Angalia binisbati aljanin, kuhusiana na mimba ambayo iko kwenye tumbo la mama, kule kule Allah tabaraka wa taala anaipelekea riziki, Allah tabaraka wa taala kuipelekea ile mimba. Walidhalika yanmu, na ndiyo maana utakuta kwamba mimba inakuwa kila kukicha, halafu baadaye ndio mama anajisikia kwamba mtoto yuwacheza. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala anaanza kumruzuku huyu mja tangia yuko katika tumbo la mama yake. Kadhalika akasema wa maarifatul abdi dinahu, Mtu aijue dini yake, aijue dini yake ya Kiislamu, aifahamu, kwa sababu bila kuifahamu dini yake ya Kiislamu ni mtihani, ndugu zangu katika imani. Atafanya ibada ambayo hajaifundisha Allah tabaraka wa taala, atafanya ibada ambayo hajaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, atakuwa ni mwenye kufanya ibada kibubusa, kichwa mchunga, hajui mbele wala nyuma. Kwa hiyo ni jambo pia la wajibu mja kuijua dini yake. Kadhalika jambo la tatu, maarifatul abdi nabiyahu, mja anatakiwa amfahamu mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amfahamu japo kwa ufupi, kazaliwa wapi, maisha yake pale alipozaliwa kwa urefu zaidi amfahamu aliishi vipi, vipi alipata changamoto za kidawa pale alipozaliwa, na kafia wapi, maisha yake pale alipofia, changamoto zipi za kidawa alizozipata pale alipofia. Mambo haya matatu ndugu zangu katika imani ni ya wajibu kwa mwanadamu ayafahamu mambo matatu haya. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, haya mambo matatu ndiyo mambo ya wajibu kuyafahamu. Sasa kwa nini Sheikh Muhammad Tamimi ayahusishe haya mambo matatu kwamba ni ya wajibu kuyafahamu? Kwa sababu kuu mbili, ndugu zangu katika imani. Sababu ya kwanza, kwamba haya ndiyo mambo ambayo dini yetu ya Kiislamu yazunguka kwenye haya mambo matatu. Kadhalika kayahusisha haya mambo matatu kuyataja kwamba ni ya wajibu kwa sababu ni ya mambo ambayo ataulizwa mja katika kaburi lake. Maswali kaburini ni matatu. Mja ataulizwa man rabbuka, ndio lile maarifatul abdi rabbahu, mja amjue Mola wake. Kadhalika mtu kwenye kaburi lake atakujaulizwa ma dinuka, ni ipi dini yako? Lakini pia swali la tatu na la mwisho ataulizwa mayiti katika kaburi lake, wa man nabiyuka, nani mtume wako? Kwa hiyo ndio maana Sheikh Muhammad Tamimi akayahusisha haya mambo matatu kuyataja. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo mambo pekee ambayo Uislamu unaduru, unazunguka kwenye mambo matatu haya. Kadhalika kwa kuwa ndiyo maswali ambayo mja ataulizwa katika kaburi lake, kama ilivyothibiti katika hadithi kwamba watu mja atakapofukiwa watu wakasawazisha kaburi, basi watajilia malaika wawili watamuuliza haya maswali matatu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alqabru hufratun min hufarin nar, kaburi laweza likawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Wakadhalika linaweza likawa raudhatun min riyadil janna, laweza likawa ni mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, haya mambo matatu ni wajibu kwetu sisi kujifundisha na tuyafahamu. Kwa nini? Kutokana na umuhimu wake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Fa aqimis salah.